Hii ni K-News habari.
Mume wangu ambaye alikuwa baba wa huyu mtoto alinikimbia baada ya kuona mtoto ananyofoka ulimi, ananyofoka masikio, kanikimbia, miguu haipo, vidole vinadondoka, mifupa inatoka nje, mama anaiokota. Kanikimbia yule mwanaume. Namshukuru Mungu, nimempata huyu mwanaume ambaye amenisindikiza hadi hapa. Nyumba zote ambazo nilikuwa naishi na huyu bwana zote wamenifukuza. Sasa nikakaa na mtu anayenuka nzi. Kwa nuru ya hapa ya huyu baba Makonda, naomba tu iendelee kusaidia kama inavyosaidia hivi, inawasaidia watu. Hii nuru naona inaangaza kwangu. Sijaipima kipimo kikubwa kama hivyo, wamempeleka kwenye mashine kule, wamempima.
Kwa majina anaitwa Joyce Adeni Mwaipopo. Mimi ni mkazi wa wilaya ya Kyela kutoka mkoa wa Mbeya. Nina mwanangu anaitwa Gibson Selemani Mwakyusa. Toka nimejifungua siku ya 4 alianza kulia sana, lakini nisijue nini ambacho kinamsumbua. Toka hapo ilivyofika umri wa miezi 7, lakini wakati analia anapata joto, naenda hospitali narudi. Nilipofika miezi 7 alianza kutambaa, akaanza kuvunjika mikono. Madaktari walikuwa wanaendelea wananifokea kana kwamba niwe makini na mtoto, inawezekana ni mlevi au sitaki kulea mtoto au ni mzembe, lakini wasijue ambacho kipo na mimi nisijue. Siwalaumu, yawezekana na mimi ningekuwa mimi, yawezekana ningesema vile. Lakini sasa ilipofikia mtoto hatua ya kwanza kutembea, akavunjika tena mguu miezi 9, ambacho kimesababisha kuleta giza katika maisha yangu. Toka hapo nimeenda kwa hali kama hiyo, anaendelea kuvunjika, naenda hospitali, wamenipa rufaa ya kwenda Mbeya, ikashindikana. Kwa mara ya kwanza waliniambia anaweza katibiwa kwa 1,700,000. Kashindikana. Babangu aliweka bondi mji kwa shilingi 800,000, lakini walimpa shilingi 400,000. Bado ule mji ukawa umepotea. Alafu nisipate tiba yoyote ile nikiwa pale rufaa Mbeya. Nikarudi nyumbani, ikawa shida, nikaendelea. Ilifikia tena narudi tena Mbeya, lakini sina msaada. Nikienda pale hamna kitu. Hata nikitokea wilaya nyingine nikaenda hata Tukuyu, maana mimi ni mkazi wa Kyela. Nikaenda hata Tukuyu, labda nitokee pale naweza nikapata chochote. Ikashindikana. Nikatoka pale nikarudi nyumbani. Mtoto wangu mara ya pili tena kauvunjika huu mguu ambao umetoboka kutoka kwenye nyonga, haupo. Mifupa haipo kwenye nyonga, imetoka iko nje. Akapasuka hili goti likaanza kuoza. Nikaenda wilaya, nikashindwa kwenda wilayani Kyela kwenye hospitali. Kufuatana kwamba nikifika pale siwezi kupata huduma. Wananipa rufaa ya kwenda Mbeya, lakini Mbeya inafika pale nachukua hela. Hamna tiba, wananiambia natakiwa ufikishe hiyo gharama tuliyokuwa tumekwambia. Nikarudi nyumbani tena, nikakaa nyumbani kwa muda, nikaona mguu unaoza, nikajipa moyo, ngoja niende tena hospitalini. Hapo mtoto kwanza wakati anavunjika huu mguu alikuwa na umri wa miaka toka miezi 9 anavunjika, anaendelea na miaka 2. Huu wakati ana umri wa miaka 5. Kwa hivi vidonda vipo huko chini ni vikubwa, lakini vingine vina umri wa miaka 4, vingine 3 na kitu. Mifupa inaoza inatoka nje naiona, vidole vinakatika, ulimi unanyofoka. Anaathirika na magonjwa mengi kufuatana kwamba hivyo vidonda vinakaa kwa muda mrefu. Inafikia hatua masikio haya pia yalikuwa yanataka kunyofoka, yalivimba, yakawa yanatukutika humu, lakini Mungu amenirudishia, namshukuru. Hiyo hali ikategua hii miguu. Nimeenda nimepewa msaada na nikafika pale wilayani nikapewa msaada na Dr. Elimina, akanifikisha mpaka wilayani kwenye ustawi wa jamii, nikawa napata misaada ya watu na makanisani, ndio yaliyonifanya mpaka nifike hivi mpaka leo hii. Lakini pale hospitalini pia hawakuniweza kunisafisha vidonda, walisema mpaka rufaa, sisi hatuna utaalamu wa kumsafisha mtoto wako. Kabidi nirudi nyumbani nianze mimi mwenyewe kuchukua wembe kukata zile nyama zilizooza. Kana zikata na kunaota, nakuwa na moyo tu wa kukata nitoe. Bahati mbaya zaidi babangu akaugua hapo tena, ambaye ndo alikuwa ananisaidia, ambaye mpaka sasa hivi yupo kitandani. Ndo hapo giza limekuwa nene. Namshukuru Mungu kwa kweli. Nasikia tangazo hili limetokea.
Kwenye redio nikaandika tu message kwa watu ambao wananipaga msaada wa nguo, hela. Nikawa nimeandika natamani ningefika huko, nasikia kuna mkombozi ametokea Makonda. Nikaandika tu hivyo, nikajipa moyo, hata sikuelewa. Ilikuwa saa 5 nasikiza matangazo ya redio yetu inaitwa K4. Ilipofika saa 8 naambiwa, napigiwa na simu na kaka mmoja ni wa umoja wetu furaha yetu pale wilayani, akaniuliza, hivi dada, nikiongea na wenzangu unaweza kweli ukaenda na hali ya huyo mtoto ukambeba? Nikamwambia kwa sasa hivi toka mnanisaidia angalau ana uwezo hata kutamani anajivuta japo na vidonda, kwa naweza nikafika. Akasema sawa, ngoja niongee na wenzangu. Akaongea nao. Ilipofika saa 2 ya usiku akanipigia simu, dada jiandae, japo sijaona kufikia mwafaka wa hela, ila jiandae kesho uwai. Nikamwambia nashukuru. Kweli nilikuwa sina chochote, nikaenda kwa mama nikamwomba mchele, nikaomba unga, maana sina hela ya kuja kulia huku. Nikaja nikabeba nikaja navyo, wakanipa kesho hela asubuhi, nikawa nakuja huku. Nimefika huku na mwanangu. Kusema ukweli sijawahi kupokelewaga kama hivi, sijawahi. Wenzetu wamebahatika kama Mungu amewapa huyu baba kuwasaidia, hongera zao.
Hii ni K-News habari.